Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi katika kipindi chako cha Tuongee Asubuhi. Na sasa ni mjadala wa kwanza, na kama nilivyokufahamisha tutakuwa na mjadala wa dakika 30. Na leo tutajikita katika eneo la utamaduni. Kila siku nakuuliza utamaduni ni nini na viashiria vya utamaduni ni nini. Unaposema utamaduni hauwezi ukaacha kuangalia maisha ya kila siku mtu unayoishi. Sasa hapo ndo kipimo sasa cha utamaduni wako. Mtanzania asubuhi anapoamka mpaka jioni anafanya nini? Hayo ndo mambo ambayo yanaguswa sana katika utamaduni. Kuna yale matendo ya mara kwa mara ambayo tunayafanya ambayo pia yanatoa taswira ya utamaduni. Sasa leo tutaangalia utamaduni, lakini katika eneo hili tutahusisha utamaduni na Ziwa Victoria. Tutaangalia usalama majini pia kama jukumu letu, pasipo kusahau tarehe 19 Jumapili hii na tarehe 20 Jumatatu kutakuwepo na tamasha kubwa kabisa la utamaduni kubwa. Sasa kwenye utamaduni huu kuna mambo mengi ya kimsingi ambayo tunatakiwa kuyafahamu. Nipo na mdau mkubwa katika sekta ya utamaduni, lakini pia maendeleo, masuala mazima ya matumizi ya Ziwa Victoria, lakini pia katika maisha ya kila siku, mazingira pia, EMEDO. Na huyu si mwingine bali ni ndugu yangu Bwana Arthur Mgema. Karibu sana kwenye kipindi.
Ya, asante sana, nashukuru sana kwa namna ambavyo umetambulisha kipindi.
Ndio.
Kwa majina mimi naitwa Arthur, natoka taasisi ya EMEDO ambayo inajishughulisha na masuala mazima ya mazingira, lakini pia na masuala ya maendeleo.
Ndio. Sawa.
Yes.
Sasa Arthur bwana, wakati tukijadili kuhusiana na huu mjadala wetu wa kwanza, alikuwa akiniambia kwamba yani kuna mambo ambayo tunayafanya kila siku. Kama nilivyokuambia hivyo hivyo, tunakwenda ziwani, tunaenda kuosha vyombo, tunaenda kufua, tunaenda kuogelea, tunakwenda kuvua, tunaenda kufanya nini, mambo mengi, lakini pale kuna utamaduni, si ndio?
Yes. Yapo mambo ambayo yanafungamanishwa moja kwa moja kwa shughuli zinazofanyika Ziwa Victoria na masuala ya utamaduni, lakini nadhani kuweza kuweka vizuri mjadala wetu, tuanze kwa kuangalia dhana nzima ya tamaduni mbalimbali ambazo zimekuwepo, ambazo ziko baina ya makabila kadhaa ambayo yanazunguka Ziwa Victoria, kwa sababu tunajua Ziwa Victoria kwa upande wa Tanzania lina mikoa zaidi ya minne.
Ndio. Sawa. Ndio. Ndio.
Soma kwa maana Mara, Mwanza, Geita, Kagera, Simiyu.
Mara na Kagera, Mwanza, Geita. Ndio.
Huko kote kuna makabila kwa mfano ya Wasukuma, Wahaya, lakini pia Wajaluo ama Wazanaki na wengine Wakuria, labda Wazinza, hao wote wanazunguka Ziwa Victoria na kila kabila lina tamaduni zake tofauti.
Na Wakuria kule. Ndio.
Kwa hiyo sasa kwenye dhana nzima ya utamaduni tunaifungamanisha na masuala mazima ya uchumi, masuala mazima ya kijamii, yale masuala ambayo ni kila siku yanafanyika.
Ndio.
Na tukijaribu labda kuchukua miaka 30 nyuma baada ya uhuru kuja mpaka mwaka 2000 hivi, shughuli kubwa sana za uchumi kwa mfano na shughuli za kijamii kwa hayo makabila ama hizo jamii zote ambazo zinazunguka Ziwa Victoria zilifungamanishwa na tamaduni kwa kiasi kikubwa sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ya, kwa mfano utakuta kwenye shughuli za uchumi jamii nyingi zilikuwa na shughuli za uvuvi pamoja na kilimo ambazo zinazunguka.
Sahihi.
Lakini ukiacha uvuvi pamoja na kilimo, kuna masuala mazima kwa mfano ambayo yanaambatana na masuala ya kiufundi, kwa mfano utengenezaji ama uchongaji wa mitumbwi, ambao hii ilikuwa ni sanaa, si ndio?
Ndio.
Ni shughuli ya kifamilia ambayo ukikuta baba kama alikuwa ni fundi wa kuchonga mitumbwi, baadaye mtoto pia atakuja kuwa fundi wa kutengeneza mitumbwi kwenye hiyo jamii.
Ndio, ni sanaa. Ndio. Ndio. Utamaduni pia huo ni utamaduni.
Huo ni utamaduni, na hata aina ya hiyo mitumbwi yenyewe namna inavyotengenezwa, utaona inatoa taswira ya jamii moja ama na eneo lingine.
Ndio.
Kwa mfano, kwa sababu Ziwa Victoria inaenda mpaka Uganda, aina ya mitumbwi inayotengenezwa Uganda na huku Mwanza ni tofauti.
Ndio. Ndio.
Sasa hiyo yote inafungamanishwa na masuala mazima ya kiutamaduni.
Kwa sababu uweze ukakuta, uweze ukaenda kwa mfano mkoa kama ambapo ni umefungwa, mkoa kama Simiyu kwa mfano kule.
Yes. Yes.
Au uende si tuseme mkoa gani, mkoa mwingine ambao upo katikati kule, mathalan Dodoma.
Ndio. Yes.
Kukuta watu wanajua kutengeneza mitumbwi sio utamaduni wao.
Ya, ni nadra sana, sio utamaduni wao kwa sababu yes, ndio sio shughuli yao ya kimsingi.
Watani wa Wasukuma wale Wagogo. Ndio.
Lakini kwa masuala ya kijamii, kwa mfano, rafiki yangu mmoja alikuwa ananiambia, mimi nyumbani kwangu hata kama ungeniwekea shawa ya kiwango gani, yani lile bomba la maji la kuogea la kiwango gani, bafu la kiwango gani, lakini lazima nitaenda ziwani kwenda kuoga.
Ndio. Ndio, ndio. Utamaduni huo.
Huo ni utamaduni, ni maisha ya kila siku, mazoea.
Ndio. Mazoea, maisha ya kila siku.
Na unakuta watoto wadogo wana asubuhi tu wanaogeshwa ziwani, pembezoni mwa ziwa, ni wadogo tu. Huo ni utamaduni, ni maisha ya kila siku. Na sasa kwa sababu hizi ni mila, ni desturi na tamaduni, tunajua zina pande zote mbili. Kuna maeneo ambayo zimekuwa zina manufaa makubwa sana, kwa sababu wakati mwingine kuna zile mila ambazo unakuta kuna eneo fulani ambalo kimila watu wanaliheshimu, labda kama ni sehemu za kuabudu.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta hata utunzaji wa mazingira wa hilo eneo unakuwa ni wa kiwango kikubwa sana, kwa sababu watu hawataki kufanya uharibifu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hizo zinakuwa ni tamaduni ambazo zinakuwa zina manufaa makubwa sana kwenye maeneo ya mazingira.
Ndio.
Yes, lakini zipo sasa tamaduni zingine kwenye haya makabila mbalimbali ambazo pia zina athari kwa namna moja ama nyingine kwenye mazingira. Kwa mfano, nitakupa mfano mwaka 2003 na 4 taasisi ya EMEDO kwa kushirikiana na taasisi zingine kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na taasisi nyingine inaitwa Arena, wako Dar es Salaam, wanajishughulisha masuala ya kurejelesha taka.
Ndio. Recycling.
Tulifanya shughuli ya kampeni ya kuhamasisha usafi na utunzaji wa maziwa makuu yetu yote matatu, Tanganyika, Nyasa na Ziwa Victoria, na tulizunguka tukafanya usafi kwenye mialo 69 katika hayo maziwa, na tulikuwa tunafanya usafi, lakini pia tukikusanya zile takataka tunafanya, kuna kitu kinaitwa waste separation and brand audit.
Ndio. Ndio.
Maanake tunatenganisha taka na kuangalia kati ya hizo taka ni taka mzalishaji wake ni yupi, ili baadaye tuwe na taarifa kuonyesha uchafuzi kwa kiwango gani na nani anachangia.
Okay. Natenga. Ndio. Ndio.
Sasa taarifa ambayo ilitoka hapo, kwa mfano tulikusanya jumla ya kilo 25,981 katika hiyo mialo
Ndio, mialo. Ndio.
69 katika haya maziwa matatu. Na kwenye hizo taka zote, taka ambazo ziliongoza kwenye uchafuzi ni taka za plastiki ambayo ilikuwa kwa maana ya chupa ilikuwa ni 74%.
Ndio. Ndio.
Alafu 19% zilikuwa ni taka za plastiki ambazo ni mifuko. Sasa nataka nikuonyeshe namna gani connection ama mahusiano ya utamaduni na uchafuzi wa mazingira. Kwa mfano, namba 3 kati ya zile taka ambazo tulikusanya zilikuwa ni nguo.
Ndio, karibu.
Yaani ya takataka ambazo zinatokana na nguo.
Okay, okay, yeah.
Hizo nyingi zilikuwa ziwani na pembezoni.
Ndio.
Sasa kwenye hizo jamii tulizozunguka, moja ya tamaduni ambayo inapelekea huu uchafuzi wa mazingira kupitia hizo taka za nguo ni anapofariki mtu kwenye familia,
Ndio. Ndio.
zile nguo zake zile ambazo ameacha, baadhi ya makabila zile nguo zinachukuliwa zinaenda kutupwa ziwani.
Ndio. Ah, utamaduni huo.
Kwamba huyu mtu amefariki, kwa huo ni utamaduni kwamba zinaenda kutupwa ziwani kama moja ya mila na desturi za hiyo kabila.
Utamaduni huo. Zinaenda kutupwa ziwani. Ndio, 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 ndio.
Sasa ni hivi ni vitu ambavyo tulikutana navyo kwenye hiyo kampeni, na kwa sababu tulikuwa tunaongea na wenyeji walikuwa wanasema hivyo.
Ndio. So interesting. Ndio. Eh. Ndio.
Sasa utaona hizi nguo zinapotupwa ziwani manake zinaathiri bayoanuai ya ziwa, si ndio?
Mm. Ndio.
Kwa mfano maeneo ya mazalia ya samaki na vitu vingine.
Eh.
Kwa hiyo utaona ni aina ya tamaduni ama mila na desturi ambazo zinakuwa na athari hasi, zinakuwa na athari hasi kwenye jamii, kwenye mazingira yetu.
Ndio.
Kwa sasa tunapofungamanisha swala la tamaduni pamoja na Ziwa Victoria, tunaangalia kwanza umuhimu wa Ziwa Victoria kama sehemu ya uchumi kwa hizi jamii ambazo zinazunguka Ziwa Victoria.
Ndio. Ndio.
Watu zaidi ya milioni 4 wananufaika na Ziwa Victoria katika ajira za mbalimbali kwenye mnyororo wa thamani. Lakini pia kwenye eneo hilo hilo tunaangalia sasa kwa namna gani hizi tamaduni zinaathiri ama zinaathiri kwa upande wa chanya, lakini pia upande wa hasi. Lakini tunaangalia pia masuala mazima ya kiusalama. Kwa mfano, EMEDO sasa hivi tuna mradi ambao tunautekeleza unaolenga kuhamasisha ama kufanya kupunguza ajali za kuzama kwenye maji hasa kwa wavuvi.
Ndio. Ndio.
Eneo hilo pia kutokana na shughuli tunazozifanya zipo sababu ambazo zimefungamanishwa na tamaduni ama mila na desturi ambazo zinaongeza zile hatari za kuzama kwenye maji.
Ndio. Kama zipi?
Kwa mfano makabila mengi ama jamii nyingi ambazo zinazunguka Ziwa Victoria wamekuwa wakifanya kwa mfano shughuli za uvuvi kwa kutumia zile njia za asili.
Karibu.
Kwa mfano kwenye eneo zima la taarifa za utabiri wa hali ya hewa ama kuona kwamba leo hali itakuwaje, wavuvi wengi wamekuwa wakitumia njia zile za asili za kuangalia tu hali ilivyo.
Ndio.
Anasema leo hali hii itanyesha leo ama leo haitanyesha, ngoja niende.
Mawingu, anaangalia kuna kibaridi fulani hivi, hii itanyesha.
Lakini kumbe taarifa zile za kisayansi zinazotoka kwenye mamlaka zinaonyesha kwamba kutakuwa na mvua kubwa. Kwa hiyo anapoenda ziwani kwa kutegemea tu ule uangaliaji wa kawaida, anakutana na upepo mkali ama mkubwa, inakuwa ni changamoto.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yes, lakini pia zipo mila na desturi zingine ambazo pia zinapelekea, kwa sababu wapo wanaoamini kwamba, na hii ni mitizamo kwenye jamii nyingi kutokana hata na tafiti ambazo tulifanya, kwamba swala la kuzama kwenye maji na kupoteza maisha haliwezi kuwa lina sababu za kawaida.
Ndio.
Yaani lazima kuwe na mkono wa mtu.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta hizo zote ni mitizamo ambayo imefungamanishwa na mila na desturi zetu.
Kamati ya ufundi. Ndio. Mila na desturi. Ndio.
Kwa hiyo sasa tunayaangalia haya yote kwa pamoja tunavyoelekea sasa kwenye tamasha kubwa la tarehe 19 na 20, iwe ni fursa kwetu kama tafakari kuweza kujitathmini na kuangalia kwenye hayo maeneo mawili ambayo tumeyazungumzia, eneo zima la mazingira, lakini eneo zima pia la kiusalama kwenye maji, kwa sababu kama tulivyosema Ziwa Victoria ni sehemu ya uchumi.
Ndio, ndio. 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 Ndio.
Watu kila siku wanaenda kutafuta kipato kupitia Ziwa Victoria, lakini wanapoenda usalama wao ukoje? Je, anarudi nyumbani akiwa salama ama anaenda alafu anaacha matatizo nyumbani?
Sawa, asante sana mtazamaji, na so interesting. Nilikuwa nasikiliza hapa kwa makini na bila shaka sasa umeelewa kwamba tunapoongelea utamaduni kuna mambo mengi sana ambayo wadau wa maendeleo wanayafanya. Emedo wapo mbele sana katika eneo la mazingira, lakini pia ila kupunguza vifo ambavyo vinatokana na watu kuzama, na kimsingi wamekuwa wakifanya kazi nyingi sana sana sana. Na umesikia pia kwa mfano kwenye recycling na kwenye utafiti ambao waliofanya kwamba takataka, baadhi ya takataka ambazo zimeonekana zipo kwa wingi ni nguo. Sasa kumbe kuna utamaduni mwingine ambapo mtu anapofariki nguo zinatupwa majini. Sasa ulikuwa unafahamu hilo na limefahamika hapa, lakini zaidi ni kwamba jinsi tunavyokwenda, kuna wakati mwingine mtu anapozama, iwe ni kwenye kisima, iwe majini au wapi, imani za kishirikina kwamba yawezekana kuna fulani amemroga. Sasa haya yote watakuwepo pale uwanjani Furahisha kuanzia tarehe 19 na tarehe 20 kuweza kutoa elimu ya kina kuhusiana na haya ambayo tunayafanya. Nipo pia na Mary, karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Mwanza kumekuwa na foleni ni?
Ni kweli kumekuwa na kafoleni kidogo lakini sio sana.
Uko poa lakini?
Niko poa.
Karibu sana. Hata ameshatupa hapa maneno mazuri sana sana sana, akiangalia utamaduni, Ziwa Victoria pamoja na hili jambo letu ambalo linafanyika tarehe 19.
Nashukuru sana.
Karibu sana wewe.
Nashukuru sana.
Ndio.
Mm.
Sasa tuanze. Pengine alichokuwa akieleza ni namna kuna baadhi ya mambo ambayo tunayafanya katika utamaduni ya kawaida, mila na desturi zetu, lakini pasipo kujua kwamba hapo pia kuna mengine yanatuweka katika hali hatarishi, kuna mengine yanasaidia tu katika maisha yetu ya kila siku. Karibu sana wewe.
Ya, asante sana. Kwenye swala la kiutamaduni au mazoea ambayo vitu tunavifanya kwa kila siku, mimi naomba niongelee kwa upande wa jamii za wavuvi.
Ndio.
Kwa upande wa jamii za wavuvi, inajulikana kwamba anayevua yule mjeshi, mjeshi ni yule mvuvi ambaye anaenda ziwani au baharini kwenda kuvua.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio wanaitwa wajeshi.
Wanaitwa wajeshi. Wanaovua ni jinsia ya kiume au wanaume.
Okay.
Kwa hiyo wanawake wanakuwa wanajitenga na zile elimu ambazo zinahusiana na usalama kwenye maji.
Ndio. By the way, ngoja niulize kitu kimoja samani. Hivyo wanawake huwa hawaendi kuvua?
Hapana, wanawake hawaendi kuvua.
Yani nadra sana.
Wanawake kazi zao mara nyingi zinaanzia pale zikishafika samaki. Wenyewe ndo watazisomba, wataenda kuzianika dagaa, watazipika, wataziuza.
Ndio. Ndio.
Lakini kazi ya kuvua yani iko sana niseme male dominated.
Utamaduni huo pia.
Yes, yani ni tamaduni za, na kuna jamii zingine ukienda, yani mwanamke haruhusiwi kabisa kuwa kwenye ile crew ya kwenda kuvua, kwa sababu kuna imani ambazo sisi tulizonazo, tunaamini kwamba mwanamke akienda kule anaweza akasababisha maafa yanaweza akatokea.
Hizo ni tamaduni.
Muda mwingine hata wakiingia kule kwenda kuvua, kuna sehemu wakifika huruhusiwi hata kutamka neno mwanamke.
Inaonekana kwamba inaweza ikaleta majanga makubwa sana. Sasa ukiangalia namna ambavyo zile tamaduni na mazoea ya jamii hizo, kwa hiyo mwanamke anaona sasa mimi usalama wa kwenye maji wa nini, nijifunze wa nini, siingii kwenda kuvua, lakini hajui kwamba yeye ndio mlezi wa watoto wale ambao wanaokuja kuvua.
See. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yeye akipata elimu inamaanisha kwamba ile elimu itaenda kwa vizazi vyake na vizazi wake na kuhakikisha kwamba atamweka mume wake salama na watoto wake watakuwa salama.
Emedo, mnafanya kazi kubwa sana katika eneo la mazingira, lakini katika hili ambayo na mmekuwa mkisisitiza sana watu kufuatilia, mbao mmeziweka pia kule za kuangalia utabiri wa hali ya hewa.
Yeah.
Jamani, leo kuna hiki na hiki na hiki na hiki zipo. Lakini tuna kwa mfano juzi pia kuna mtu kimsingi, hili sio, sijui kama ni la kuzama, lakini kuna mtu kule Tabora naye alijeruhiwa na kiboko, bahati mbaya alipoteza maisha. Lakini alikuwa majini pia.
Yeah.
Nataka kuangalia ni kwa namna gani mnaendelea kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na kupunguza vifo vya aina hii vya kuzama.
Kwa upande wetu hizi community awareness tunafanya sana, yani tunafanya sana.
Ndio, ndio.
Kama ukiangalia kwa sasa hivi tunatarajia kuwa na siku ya kuzuia kuzama maji duniani ambayo huwa inafanyika tarehe 27 Julai.
Ndio.
Hiyo pia kwenye jamii ambazo tunafanya kazi tunatumia hizi community awareness events kubwa ili kuweza kuongeza uelewa katika jamii kwa ukubwa zaidi.
Ndio.
Na katika kuongeza elimu hapo tunatoa kuna 10 messages tunaziita.
Ndio. Okay.
Ndani ya hizo 10 messages ambazo zinaelimisha kuhusiana na usalama kwenye maji, kuna hadi hao wanyama ambao wako kwenye maji, namna gani unatakiwa upime kina, namna gani unatakiwa ujiweke wewe salama ukiwa unampa msaada mtu ambaye amekutwa na janga la kuzama, labda yuko tu pembezoni pale, si unajua kina cha ziwani, yani unaweza ukaenda hatua mbili mtu akazama.
Okay.
Kwa hiyo wewe umemwona mwenzio anazama hapo, wewe uko hapa, utajiwekaje wewe salama, lakini kwa muda huo huo uweze kumsaidia yule anayezama? Kwa sababu wengi tunapata panic, unakuta na yeye anajirusha kwenye maji. Uwezo yule mtu ambaye yuko anatapatapa kwenye hali ya kuzama anakuwaga na nguvu sana, yani yeye anaweza akakuweka na wewe pia hatarini mkaishia kuzama wote wawili.
Okay.
Ndio maana unakuta kuna kesi zingine mtu ameenda kumwokoa mwenzie, wanakufa wote.
Ndio.
Yes.
Bwana Arthur, mnaongea vitu ambavyo ni vizito sana, vitu sana kwenye kipindi.
Yes.
Naona pia juzi juzi hapo wakati mvua zinanyesha watu kadhaa wamepoteza maisha.
Mm.
Mtu anaona tu bwana, hapa tunapita tu, hapa tunapita tu. Kwa maji yale ya mvua ndo yanamuondoa hivyo.
Mm. Yeah.
Umeona kifo ambacho kilitokea cha baba, mwanae na wengine, lakini pia watu wengine wakiwa kwenye trekta na vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo bado matukio kama haya, lakini bado na appreciate kile ambacho mnakifanya.
Yes.
Nataka mtazamaji ajue pale uwanjani tarehe 19 na tarehe 20 viwanja vya Furahisha Jumapili hii, ni kitu gani ambacho watu watakisikia kutoka kwa Emedo?
Ndio.
Karibuni.
Kutoka kwa Emedo tutakuwa na vitu vingi sana ambavyo vyote vimejikita kwenye utoaji wa elimu mbalimbali.
Ndio.
Kwa mfano tutakuwa na meza ambayo itakuwa na aina ya mbalimbali za life jacket ama maboya ya okozi, kitu ambacho tunasisitiza ni cha muhimu sana sana kwa mtu yeyote anayefanya shughuli kwenye maji.
Okay.
Yaani hiyo ni kama helmet ama kofia ngumu kwa mtu anaendesha bodaboda, ama ni kama kufunga mkanda unapokuwa uko kwenye gari.
Ndio. Ndio, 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 ndio.
Sasa aina mbalimbali za hizi life jacket ni muhimu sana kwa mtumiaji kuweza kujua maboya ya okozi yanafanyaje kazi. Na pengine tutakuwa pia na washirika wetu ambao tunafanya nao kazi kwa ukaribu, ambao hizi ni taasisi za serikali kama FIRE, ambao watafanya kuonyesha kwa vitendo namna ambavyo zinavaliwa, namna zinavyofanya kazi na vitu kama hivyo.
Ndio, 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 ndio. Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Lakini ukiacha hiyo, pia umezungumza kuhusiana na utabiri wa hali ya hewa.
Ndio.
Emedo tunafanya kazi kwa ushirikiano sana na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA, na tulibuni na kutengeneza kifaa ambacho tumefunga huko visiwani kinachopokea na kuonyesha taarifa za utabiri wa hali ya hewa.
Ndio.
Kwa kifaa hicho pia tutakuwa nacho pale watu waweze kuona uwanjani namna ambavyo kwa mfano kwa mvuvi ambaye yuko kwenye kisiwa labda cha Goziba, kisiwa ambacho ndo kiko mbali sana upande wa ziwa Victoria, hii taarifa inapokuja tu kutoka mamlaka ya hali ya hewa inaonekana kwenye kile kifaa na inawasaidia wavuvi kwenda kuangalia ili waweze kufanya maamuzi ya kwenda ama kutoenda kutokana na hali jinsi ilivyo.
Uwanjani. Ndio.
Na hii yote inalenga kuhakikisha kwamba, kwa nini tunashirikiana na TMA?
Ndio.
Kuhakikisha kwamba hizi taarifa zinafika moja kwa moja kwenye jamii, ili sasa pia tuhamasishe watu kuachana na zile tulizungumzia kuhusiana na tamaduni zile za kuangalia njia za asili.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo watu pamoja na hizo njia za asili, lakini pia zipo njia za kisayansi. Kwa hilo tutalionyesha pale, lakini pia tutaona Shughuli zingine mbalimbali ambazo EMEDO tunafanya, majarida mbalimbali tunaweza kuona ambavyo ripoti pia za kitafiti ambazo tumeweza kuzifanya, lakini pia mazingira kama yataruhusu tutaona pia picha kupitia video zinazofundisha na kuonyesha aina mbalimbali ya namna ya kufanya maokozi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutakuwa na mambo mengi sana ambayo tunawahamasisha sana watu waweze kusogea na kuona vitu vya muhimu sana ambavyo ni vya kuzingatia tunapokuwa tunasafiri kwenye maji. Kwa hiyo hayo yote tunatarajia kuwa nayo hapo, pamoja na burudani sasa na michezo na vitu vingine ambavyo vyote vimefungamanishwa na masuala mazima ya kiutamaduni, lakini utoaji wa ujumbe pia na uhamasishaji pia wa utunzaji wa mazingira yetu.
Ndio, ndio, ndio.
Ziwa letu ndio uchumi wetu. Jamii nyingi zinategemea Ziwa Victoria, lakini tusipolitunza, tusipoharibu, tukaendelea kuharibu, manake jamii nyingi zitakosa sehemu ya kupata kipato.
Sawa.
Ziwa litakuja kuwa kama swimming pool tu, hakuna samaki.
Ya,
Kwa lazima tulitunze.
ni tatizo kubwa sana hilo na ni ujumbe mzito sana huu.
Yeah. Yeah.
Mary,
Yeah.
ni mara kadhaa naangalia ambacho EMEDO inakifanya ni pamoja na haya masuala ya kurejesha au recycling. Napenda sana vile vitu ambavyo mnavionyesha pale, napenda kuja kuangalia, kujifunza. Lakini nimedokezwa kwamba na venyewe pia ni mmoja kati ya vitu ambavyo vitakuwepo kwenye lile eneo ambalo mtakuwa mmetengewa nyie.
Yeah. Ndiyo, ni kweli kuna vitu kama plastic, hizi plastic bottles, kuna namna ambavyo tunazitengeneza ili kuweza kuzipa maisha mengine. Wazungu wanasema recycle. Yes. Kwa hiyo vitakuwepo na watengenezaji pia watakuwepo pale ili kuonyesha ni namna gani ambavyo wamevitengeneza hivyo vitu.
Ndio. Unawaambiaje sasa watazamaji kuweza kujua kile ambacho EMEDO inakifanya kwenye jamii kwa urefu, lakini pia watu bila shaka watu watakuja kuuliza pia maswali, maoni na nini, mtakuwa mnawajibu eh?
Yeah. Yani kwa kifupi ni kwamba EMEDO inafanya shughuli nyingi sana kwenye upande wa mazingira, lakini pia kwenye sekta ya uvuvi. Kwa hiyo yani mimi niweze kuwaasa tu watu waweze kufika hiyo tarehe 20, tarehe 19 na tarehe 20 kwenye viwanja vya Furahisha ili waweze wakajifunze zaidi. Lakini pia kama nahisi utakuwa ulishasema kuanzia mwanzo kwamba sio EMEDO tu tutakuwepo, watakuwepo wadau mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ni fursa ya kuweza kutambua tamaduni ambazo tulizonazo hapa Tanzania mbalimbali, tuweze kushare experience, michezo mbalimbali, lakini pia kujua kwa undani. Ukitembelea pale ambapo tutakuwa kwenye section yetu EMEDO, utaweza kujifunza kila kitu ambacho tunafanya kwenye sekta ya mazingira, lakini pia kwenye sekta ya uvuvi.
Na kuna mambo mengi sana ambayo yatafanyika. Unapenda ngoma?
Napenda ngoma.
Chakula cha asili. Na imani Kamongo hatakosekana. Tutakula ugali kwa Kamongo ambao uko fresh
Kabisa.
Hasa kuna kitu bwana kinaitwa loshoro, unakijua?
kabisa.
Loshoro ameniambia kimsingi ipo, lakini pia kuna vinywaji hivi.
Mm. Yes.
Kuna vinywaji, kwa mfano watu wa Mara wanapenda kinywaji kimoja kinaitwa busara.
Mm.
Busala.
Lakini Bukoba wenyewe wanaita sijui togo, ile ni togwa ile, alafu
Kuna togwa, kuna
Mm.
kuna rubisi, alafu kuna mbege, alafu kuna wanzoki.
busala, kuna mbege.
Yeah.
Kwa hiyo hapo ni mix and match.
Kuna watu walikuwa wananiambia gongo, nikasema acha baba, hapana, gongo ni asili lakini haitakuwa.
Yeah.
Kwa kweli.
Na ni fursa nzuri sana kwa watu ambao wanafanya shughuli za uzalishaji kwenye mnyororo wa thamani kwenye uvuvi.
Yeah. Ndio.
Kwa mfano wakina mama, mama lishe, ni fursa ya kuleta sasa aina ya samaki hata ambao
Yeah.
Yeah.
ni adimu kuwapata, ukawepo pale na jiko lako na nini, mchemsho
Kwa samaki kama ningu wale.
Choma mishikaki pale ya samaki.
wa nembe, mchemsho wa ngele, hao ni aina ya samaki ambao ni adimu kama hao kamongo na nini.
Mary anapenda nyama choma.
Kwa watu wakapata ile testi ya miaka 30 20 iliyopita, wakati Ziwa Victoria likiwa na utajiri mwingi sana wa samaki.
Samaki ndio.
Kwa sasa hiyo pia itatupa tafakari kama nilivyosema, kuona kwa nini hawa samaki wote wanapungua,
Ndio.
Yeah.
ili tuweze kujifikiria na kuweza kuona kuna jambo la kufanya kwa kila mmoja.
Ndio.
Yeah.
Sawa, Mary, kuna la ziada? Lakini pia bwana Arthur.
Hapana, la ziada sina, labda tu ni waase watu tuweze kuwepo jamani, hiyo tarehe 19 na tarehe 20. Sisi tutakuwepo pale tumetulia, tunawasubirieni kwa hamu ili muweze kujifunza, lakini pia tuweze kukumbushana tamaduni zetu.
Yeah. Yeah, kwa upande wa kwangu ni kutoa wito tu kwa watu wote kuzingatia sana masuala ya kiusalama kwenye maji.
Kaka Arthur.
Nazungumzia watu zaidi ya 300,000 wanapoteza maisha kila mwaka kutokana na kuzama maji kwa mujibu wa taarifa za Shirika la Afya Duniani.
Ndio, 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 ndio.
Ziwa Victoria pia ni sehemu kubwa mno ya uchumi, kwa hiyo lina wavuvi wengi sana zaidi ya 100,000.
Ndio.
Kwa maana yake unatarajia pia kuna visa vingi sana vya vifo vinavyotokana na kuzama maji, lakini pia kwa wasafiri. Kwa hiyo wito wangu ni kuhakikisha unapoingia kwenye chombo Vaa life jacket yako ambayo utakuwa umepewa, lakini pia kama ikiwezekana nunua life jacket yako ambayo ni nzuri, ni standard. Kama una movement, una mizunguko mingi ya kwenye maji, utakuwa unaitumia kwa ajili ya kulinda usalama wako. Yeah.
Na niseme tu mtazamaji ni kwamba sasa wavuvi wapo wengi hata hapa mjini, wapo wengi tu wavuvi wengi, wengine wanaishi hapa, wengine wanakuwa wanaondoka wanaishi visiwani wanakuja hapa. Kwa hiyo mje kwa wingi sana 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 sana. Lakini pia hata kwa sababu tunatumia vyombo vya usafiri, lakini unaweza ukashangaa safari labda ya saa hata 6 au 7 mtu hata hajalifungua lile boya na hawajui.
Yeah. Yeah.
Hata namna ya uvaaji
Yaani unaweza ukashangaa kwa bahati mbaya imetokea shida, lakini mtu hata kulifungua hajui, hata
ndio analishika kwa
Yeah.
kulivaa hajui.
mara ya kwanza.
Mimi nakumbuka siku moja tulikuwa tunatoka nafikiri Ukerewe tunakuja hapa. Tumeingia tu mimi na mwenzangu tukachukua. Sasa tukawa tuanga, jamaa, yaani wakawa tunaona ni watu wa ajabu kabisa yani. Kamuita jamaa tukawa tufungulie. Ah bwana unajua, tufungulie, fungua hapa. Utaki kufungua, akaja alishtuka, akaisa, jamaa mbona anishinikiza ni kina nani? Ndio akaja akafungua akatupatia, tuelekeze jinsi ya kuvaa. Ah, vaeni bwana. Tuelekeza, akatuelekeza tuka. Sasa watu wakawa wanatushangaa sana, lakini hiyo ilikuwa na maana kubwa kubwa sana.
Yeah, ni kweli. Alafu hata ile safety information ambayo matangazo yale tukiwa kwenye vyombo vya usafiri kwenye majini, yaani tuvitilie maanani, maana unakuta muda mwingine yale matangazo yanatokea mtu yuko bize kwenye simu, yani tusikilize, tusubirie mpaka janga litokee ndo mtu ukurupuke sasa unashika life jacket kwa mara ya kwanza.
Ndio. Sasa haya yote Emedo watakuwepo pale uwanjani na hakuna kiingilio, njoo tu kwa wingi, na kikubwa zaidi tunasisitiza leteni watoto waweze kujifunza utamaduni mzuri, mila na desturi za Kitanzania. Kuna utalii, kuna fursa nyingi, kuna ajira, kuna mambo mengi katika utamaduni. Kwa hiyo tarehe 19 na 20 karibuni kwa wingi pale Furahisha. Mimi niwashukuru sana.
Asante sana.
Niwashukuru sana.
Asante sana, asante sana.
Baada ya mahojiano mengine nitakuja hapo, kuna jambo fulani pia tuliongea hapa
Sawa,
Yeah, kabisa.
kando.
asante sana.
Yeah.
Sasa mtazamaji, nimekuwa na Mary pamoja na Arthur kwa nukta hii. Basi tupumzike kidogo, tuendelee na kipindi hiki cha Tuongee Asubuhi.
Sawa.